Ambao tutaeleza mambo yetu, tutaeleza maendeleo yetu, tutaeleza na mipango yetu, lakini mtu anakuja na sura ya kutabasamu kabisa.
Ni sign ya kwamba majukumu ambayo wametupa tumeyatekeleza. Leo kungekuwa kuna picha tofauti, ingekuwa yale majukumu waliotupa hatujatekeleza vile ambavyo wao wangeweza kuyafurahia. Kwa hiyo niseme tu ya kwamba hii ni alama nzuri ya kuona kwamba wanachama wamefurahia kile kitu ambacho tumekifanya. Hawa ndio waliotupa sisi mamlaka ya kuendesha klabu hii. Kwa hiyo kama wametupa mamlaka, ukiona sura zao zimetabasamu, maana yake kile ambacho wametupa tumekitekeleza. Kwa hiyo nimshukuru Mwenyezi Mungu na niseme tu ya kwamba tuna nguvu ya kuendelea kutumikia klabu hii. Niwaeleze ya kwamba tuna ari ya kutumikia klabu hii, na kwa muktadha huo waendelee kutuamini, waendelee kutuunga mkono. Furaha hii hapa ndo kwanza inaanza. Inshallah, kadri miaka inavyozidi kwenda, kwa nafasi ambayo wametupa kikatiba, tutaendelea kufanya mazuri zaidi yatakayowafanya wafurahi zaidi na zaidi. Kikubwa ni wakaribishe watu wote ambao wanatufuatilia kupitia mitandao, niwakaribishe watu wote wanatufuatilia kupitia Azam TV na vyombo mbalimbali vya habari. Leo ni siku yao ya kuona katika kipindi cha mwaka mmoja tumefanya nini kama club. Katika kipindi cha mwaka mmoja mipango yetu ilikuwa ipi, tumeikamilisha kwa kiasi gani, na ambayo haijakamilika tuna mpango gani wa kuendelea kuifanya iwe bora zaidi. Kwa hiyo niwakaribishe tufurahie mkutano huu, tushiriki mkutano huu kuhakikisha kwamba tunafanikisha matakwa ya katiba, lakini wakati huo pia kutoa feedback upande wetu kwa kile ambacho tulikuwa tumekifikia kwa mwaka huu. Na niwapongeze pia watendaji wa klabu ya Young Africans kwa kazi kubwa wanayoifanya leo. Sehemu kujivunia yangu pamoja na viongozi wenzangu ni kuhakikisha ni kutoa pongezi pia kwa watendaji ambao tumewapa madaraka ya kuendesha jukumu la klabu hili kila siku. Lakini pia niwapongeze wanachama na mashabiki kufanya kazi yao, na niwashukuru sana. Kila la heri, all the best, we'll see you inside.
Asante sana, kila la heri rais. Hayo ni maneno ya rais.